Mashine tatu za kafu mlangoni Yanga. Yanga kwa sasa wanachokifanya ni kutaka kuibomoa klabu ya ASEC Mimosas. Hiyo ni baada ya kuhusishwa na usajili wa wachezaji watatu kutoka katika timu hiyo ambao wote wamefanya vizuri msimu uliopita. ASEC ambao wanashiriki ligi kuu ya nchini Ivory Coast kwa msimu uliopita walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi hiyo, huku kwenye michuano ya kimataifa wakifikia hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Chanzo chetu cha ndani kutoka nchini Ivory Coast kimeliambia Champion kuwa Yanga wapo katika mipango ya kuibomoa timu hiyo, huku wakihusishwa na usajili wa wachezaji watatu ambao ni beki wa kulia Yao Attohoula, kiungo wa kati Zoungrana na winga Kramo. Na nukuu kilichozungumzwa ni kweli Yanga wapo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya ASEC Mimosas. Kuna wachezaji watatu ambao Yanga wapo katika mipango ya kuwasajili na sio lazima wawasajili wote, lakini kati ya hao kuna ambao watasajiliwa. Yupo namba 6 Zoungrana, beki wa kulia Yao na winga Kramo. Hawa wote wapo katika mipango ya Yanga, japo siwezi kufahamu kama wote watasajiliwa, lakini kikubwa ni kwamba wote mikataba yao na ASEC Mimosas imemalizika, jambo ambalo ni rahisi Yanga kuwapata, kilisema chanzo cha kuaminika. Alipotafuta ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe, simu yake haikuwa hewani. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Msuva afunguka kucheza Yanga msimu ujao. Majibu ya kiungo wa Tanzania Simon Msuva akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini kuhusu kurudi kucheza Bongo ni kama yamewakata maini mashabiki wa Yanga ambao walidhani winga wao huyo wa zamani anarejea nyumbani. Msuva amesema kwa sasa hana mpango wa kurudi Bongo na kucheza kwenye timu ya taifa na kucheza kwenye timu za Tanzania kwa kuwa bado ana mpango wa kucheza nje na tayari ameshapokea ofa kutoka Uarabuni na nchi kutoka barani Asia. Mbali na hilo, Msuva amesema hajapokea ofa kutoka Yanga wala timu yoyote ya Tanzania, ila ofa na simu ambazo zinaingia zikiulizia huduma yake ni kutoka nje ya nchi. Na nukuu maneno yake: nitarudi kucheza nyumbani kwa hapo baadaye, lakini sio kwa sasa, kwa sababu ndoto yangu ni kuendelea kucheza mbali na nyumbani, kwa sababu hata simu ambazo napokea ni kutoka nje sana Asia, amesema Simon Msuva. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.